Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa leo ndani ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo iliyochambua bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee, lijadili na kupitisha taarifa ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka 2023/2024 na makadirio ya mapato ya matumizi ya fedha ya mwaka 2024/2025 kwa fungu namba 99 Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya njema na kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha hotuba yangu ya siku ya leo. Aidha, kwa namna ya pekee napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini kuiongoza wizara hii. Pia ninamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti mbunge kuwa naibu waziri na Dr. Edwin Mhede kuwa naibu katibu mkuu pande wa uvuvi. Tunaamini ushirikiano wetu na mchango wa viongozi hawa vitaongeza kasi na kuleta mageuzi chanya himilivu ya sekta ya kisekta ambayo ni mojawapo ya falsafa za 4R za Mheshimiwa Rais kuelekea ujenzi wa uchumi jumuishi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa dhati ya moyo wangu wote ninatoa pongezi kwa viongozi wakuu wa serikali akiwemo Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Mbunge, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati, kwa utendaji wao wa kazi uliotukuka na unaomfanya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita kuendelea kutoa mchango wake muhimu kwa maendeleo ya taifa letu na hivyo kung'ara katika duru za kitaifa na duru za kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kukupongeza wewe binafsi kwa kuendelea kuliongoza vyema na kwa umahiri mkubwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo ambalo ni moja ya sababu zinazolifanya bunge letu liaminiwe na hata Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge Dr. Tulia Ackson kuchaguliwa kuwa rais wa awamu wa 31 wa Umoja wa Mabunge Duniani, akiwa ni mwanamke wa kwanza kutoka barani Afrika na watatu duniani kushika nafasi hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia kuwapongeza wenyeviti wa kamati mbalimbali za kudumu za Bunge kwa kuendelea kuongoza kamati zao katika kuisimamia na kuishauri serikali ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue fursa hii adhimu kumpongeza Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini, kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo. Aidha, nampongeza Mheshimiwa Mariam Ditopile Mzuzuri, mbunge, kwa kuendelea kuwa makamu mwenyekiti na waheshimiwa wabunge wote walioteuliwa kuwa wajumbe wa kamati hiyo. Pia kwa niaba ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ninawashukuru viongozi wajumbe wote na sekretarieti yao kwa ushauri wao umewezesha wizara yangu kufanya maboresho stahiki. Tunaahidi kuendelea kuwapa ushirikiano katika kutekeleza majukumu ya usimamizi na ushauri wa kuendeleza na kukuza mchango wa sekta ya mifugo na uvuvi kwenye uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti, mbunge, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, kwa ushauri na ubunifu ulionisaidia kuboresha usimamizi wa sekta ya mifugo na uvuvi. Aidha, nawapongeza Profesa Riziki Silas Shemdoe, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Profesa Daniel Elius Mushi, Naibu Katibu Mkuu Mifugo, Dr. Edwin Paul Mhede, Naibu Katibu Mkuu Uvuvi, na Bi Agnes Kisaka Meena, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maji aliyekuwa Naibu Katibu Mkuu Sekta ya Uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya uhamisho Mama Meena alikuwa Naibu Katibu Mkuu wizara yetu. Kwa kuwa viongozi na watendaji wazuri katika kutekeleza majukumu ya wizara kwa ufanisi, pia nawashukuru kwa uongozi wao uliotukuka wa kusimamia utendaji kazi wa wizara. Vile vile nawashukuru kwa dhati ya moyo wangu watumishi wote wa wizara yangu kwa kazi nzuri wanayoifanya katika kuendeleza sekta za mifugo na uvuvi hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee naishukuru familia yangu, hususan mke wangu kipenzi Bi Mariam Abdalla Ibrahim na watoto wangu kwa kuendelea kuniombea na kunivumilia muda mwingi ninapokuwa kazini kutimiza majukumu yangu ya kibunge na kitaifa, na kwa kunitia moyo katika utekelezaji wa majukumu ya utumishi wangu kwa Watanzania. Aidha, nawashukuru kwa namna ya kipekee kabisa wananchi wote wa jimbo la Mkuranga kwa ushirikiano wanaoendelea kunipatia katika kuwatumikia na kuwawakilisha katika bunge hili tukufu. Naomba nichukue fursa hii kuahidi kuwa nitaendelea kuwa mtumishi wao na muda wote nitadumu katika kuwatumikia kwa umahiri na moyo wa dhati. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa salamu zangu za pole kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ali Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kwa kuondokewa na hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hayati Edward Ngoyai Lowassa aliyekuwa waziri mkuu mstaafu. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, natoa pole kwako na bunge lako tukufu kwa kuondokewa na wapendwa wetu Mheshimiwa Francis Leonard Mtega aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbarali Mbeya, na Mheshimiwa Ahmed Yahya Abdul Wakil aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kwahani Zanzibar. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, pia ninatoa pole kwa wananchi wote waliokumbwa na mafuriko na maporomoko ya udongo yaliyotokea maeneo mbalimbali ya nchi yetu kama vile Hanang', Rufiji, Kibiti, Kilwa, Kilosa, Dar es Salaam, Arusha, Mbeya na maeneo mengine nchini, ikiwemo katika jimbo langu pia la Mkuranga na pale majirani zangu wilayani Mafia walikopatwa na maafa. Ninawapa pole sana na kuwaombea ili Mwenyezi Mungu awape subira na kuwafanyia wepesi katika kuyajenga maisha yao upya. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo ya utangulizi, naomba sasa kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya mwaka 23/24 kwa fungu 99 na 64 na mpango na bajeti ya fungu namba 99 Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka 24/25 baada ya kuunganishwa kwa fungu 99 na 64 na kuwa fungu moja 99. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba hii inapatikana katika vishikwambi na waheshimiwa wabunge vya waheshimiwa wabunge na tovuti ya wizara. Aidha, naomba muktasari huu kwa pamoja na taarifa yangu niliyowasilisha iingizwe kwenye hansadi zako. Sekta ya mifugo, utekelezaji wa mpango na bajeti ya mwaka 23/24, maeneo ya kipaumbele katika mwaka 23/24. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 23/24 wizara ilianza kutekeleza mpango wa mabadiliko ya sekta ya mifugo ili kuchangia ipasavyo katika ukuaji wa uchumi na pato la taifa na kupunguza umaskini. Maeneo ya kipaumbele yaliyozingatiwa yalikuwa ni kuimarisha upatikanaji wa mbegu bora za mifugo ambazo hapa nimekuja nazo Mheshimiwa Naibu Spika, vyakula vya mifugo, maji kwa ajili ya mifugo, kuimarisha afya ya mifugo, kuboresha huduma za ugani, kuimarisha programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora kwa maana ya BBT, kuimarisha huduma za utafiti na mafunzo ya taaluma za mifugo, kuwezesha uongezaji thamani na biashara ya mifugo na mazao yake, kama ambavyo leo Mheshimiwa Naibu Spika unaweza ukaona Tanzania imefika kwa mara ya kwanza kutengeneza maziwa ya unga na kiwanda cha kizalendo cha Asas, ambayo leo nimekuja hapa kuwaonesha waheshimiwa wabunge namna ya kazi kubwa na nzuri inayofanywa. Mheshimiwa Naibu Spika, pia kuimarisha kampuni ya ranchi za taifa za NARCO na kuimarisha ukusanyaji wa maduhuri katika sekta.
Fedha zilizoidhinishwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo mwaka 23/24. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 23/24 wizara kupitia fungu 99 ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 112. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 50.1 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 23.9 kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 26.2 matumizi mengineyo. Aidha, shilingi bilioni 61.9 ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo ikijumuisha shilingi bilioni 56.6 fedha za ndani na shilingi bilioni 5.3 fedha za nje hadi Aprili 2024. Jumla ya shilingi bilioni 44.5 zimetolewa sawa na asilimia 39.7. Mheshimiwa Naibu Spika, matumizi ya bajeti ya kawaida na maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi Aprili 2024 shilingi bilioni 32.1 zimepokelewa na kutumika kwa ajili ya matumizi ya kawaida sawa na asilimia 64.1 ya shilingi bilioni 50.1 zilizotengwa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 18.63 zimetumika kulipa mishahara na shilingi bilioni 13.45 kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi Aprili 2024 bilioni 12.44 zimepokelewa na kutumika kwa ajili ya miradi ya maendeleo sawa na shilingi na asilimia 20.1 ya shilingi bilioni 61.9 zilizotengwa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 12.4 ni fedha za ndani na shilingi milioni 40 ni fedha za nje. Makusanyo ya maduhuli. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 23/24 wizara kupitia fungu 99 ilitarajia kukusanya shilingi bilioni 42.1 hadi kufikia Aprili kiasi cha shilingi bilioni 22.6 sawa na asilimia 53.68 zimekusanywa. Hali ya sekta ya mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 23/24 wizara imeendelea kusimamia shughuli za mifugo na kuwezesha uzalishaji ambapo idadi ya mifugo nchini imeongezeka kutoka ng'ombe milioni 36.6 hadi ng'ombe milioni 37.9, mbuzi kutoka milioni 26.6 hadi milioni 27.6 na kondoo kutoka milioni 9.1 hadi milioni 9.4. Idadi ya kuku imeongezeka kutoka milioni 97.9 hadi milioni 103.1, ambapo kuku wa asili wameongezeka kutoka milioni 45.1 hadi milioni 47.4. Kuku wa kisasa wameongezeka kutoka milioni 52.9 hadi milioni 55.7 na nguruwe wameongezeka kutoka milioni 3.7 hadi milioni 3.9. Aidha, sekta ya mifugo kwa mwaka 23 ilikuwa kwa asilimia 5 na kuchangia asilimia 6.7 kwenye pato la taifa letu. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Aprili 2024 jumla ya ng'ombe milioni 2,957,724 na mbuzi pamoja na kondoo milioni 2,828,248 wenye thamani ya shilingi trilioni 3.4 waliuzwa katika minada mbalimbali hapa nchini ikilinganishwa na ng'ombe milioni 2,218,293 na mbuzi milioni 2,121,187 waliokuwa na thamani ya shilingi trilioni 1.7 waliouzwa katika mwaka wa 22/23. Ongezeko la idadi ya mifugo iliyouzwa minadani limetokana na sababu mbalimbali ikiwemo kuongezeka kwa mahitaji ya nyama katika soko la ndani na soko la nje pamoja na hamasa ya uvunaji wa mifugo miongoni mwa wafugaji. Mheshimiwa Naibu Spika, uzalishaji wa nyama umeongezeka kutoka tani 803,264.3 mwaka 22/23 hadi tani 963,856.55 mwaka 23/24, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 16.7. Kiambatanisho namba 2 kinajieleza. Kati ya hizo nyama ya ng'ombe ilikuwa ni tani 612,808.50, mbuzi tani 134,403.35 na kondoo 28,290 tani, kuku tani 132,442.28.
Na nguruwe tani 55,912.42 kwa mwaka 23/24 ikilinganishwa na nyama ya ng'ombe tani 544,983.8, mbuzi tani 91,893.8, kondoo tani 21,888.5, kuku tani 96,915 na nguruwe tani 47,583,000.1 kwa mwaka 22/23. Ongezeko hilo limechangiwa na kuongezeka kwa uwekezaji katika kukinga mifugo dhidi ya magonjwa, wafugaji kuhamasika kuvuna mifugo yao na kukua kwa soko la nyama la ndani na nje ya nchi. Serikali sasa inatoa ruzuku ya dawa ya kuogesha mifugo ambapo tani 56,000 katika mikoa 25 na mashamba ya wizara na taasisi zake zenye thamani ya shilingi bilioni 2.5 ambayo imepunguza vifo vya mifugo kwa asilimia 8. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Aprili 2024 jumla ya vipande 1,542,916 vya ngozi vyenye uzito wa kilo 5,777,669.5 na vyenye thamani ya shilingi bilioni 7 viliuzwa nje ya nchi yetu ikilinganishwa na vipande vya ngozi 748,009 vyenye uzito wa kilo 3,591,396 vyenye thamani ya shilingi bilioni 5.5 vilivyouzwa nje ya nchi katika mwaka wa 22/23. Aidha, mauzo ya ngozi kwenda nje ya nchi yameongezeka kutokana na mahitaji ya soko la ngozi isiyosindikwa kuongezeka katika nchi za Afrika ya Magharibi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 23/24 jumla ya vifaranga 95,584,347 vya kuku vimezalishwa na kusambazwa nchini ikilinganishwa na jumla ya vifaranga 83,845,967 vilivyozalishwa mwaka 22/23, sawa na ongezeko la asilimia 12.3. Kati ya vifaranga hivyo, vifaranga vya kuku wa nyama ni milioni 73,481,572,000. Vifaranga chotara ni milioni 14,163,396,000 na kuku wa mayai milioni 7,939,379,000 ikilinganishwa na vifaranga vya kuku vya wanyama 64,457,555,000 chotara, 12,424,064 na kuku wa mayai milioni 6,964,348,000 kwa mwaka 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, uzalishaji wa malisho na mbegu za malisho katika mashamba ya serikali umeongezeka kutoka tani 22.7 za mbegu za malisho aina ya nyasi na mikundekunde mwaka 22/23 hadi tani 127 katika mwaka 23/24. Aidha, jumla ya marobota 267,695 ya hei yamevunwa katika mwaka 23/24 ikilinganishwa na marobota 248,209 yaliyovunwa katika mwaka 22/23. Ongezeko hili limetokana na uwekezaji wa mashine na usambazaji wa zana na vifaa kwenye mashamba hayo. Pia jumla ya tani 728.6 za silage zimezalishwa. Vile vile uzalishaji wa vyakula vya mifugo vilivyosindikwa umeongezeka kufikia tani 1,880,000 mwaka 23/24 ikilinganishwa na tani 1,580,000 mwaka 22/23. Ongezeko hili limetokana na serikali kuendelea kuhamasisha na kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji kwa sekta binafsi ili kuwezesha Nchi kukabiliana na ongezeko la mahitaji ya vyakula vya mifugo. Na unaweza ukaona Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa kwa mara ya kwanza tumefanikiwa kutengeneza mbegu ambazo zinaingia madukani kwenda kuuzwa kwa ajili ya wafugaji. Kwa mara ya kwanza zitauzwa mbegu hizi katika maduka ya zana za kilimo, mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, haya ni mafanikio makubwa sana. Utekelezaji wa majukumu ya sekta ya mifugo, sera, sheria na kanuni. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imekamilisha mapitio ya Sera ya Taifa ya Mifugo ya mwaka 2006 ambapo rasimu ya kwanza iliyoboreshwa ipo katika hatua za maamuzi ya serikali. Aidha, Wizara imekamilisha nyaraka za kuunganisha bodi za nyama na bodi ya maziwa na kupendekeza kuundwa kwa chombo maalum kitakachosimamia uendelezaji wa mazao na miundombinu ya mifugo ambapo zipo kwenye hatua za mapitio katika ngazi za kiserikali. Vile vile, Wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo imeandaa mpango mkuu wa mifugo, uvuvi na kilimo mazao kwa maana ya Agricultural Transformation Master Plan ya mwaka 2050 ambao utatoa dira ya mabadiliko katika sekta hizi za uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, uzalishaji mbegu bora na masoko. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 23/24 Wizara kupitia Kituo cha Taifa cha Uhimilishaji yaani NAIC imezalisha dozi 111,844 za mbegu za ng'ombe na kusambaza dozi 67,958. Aidha, wizara imewajengea uwezo wahimilishaji 196 kutoka katika mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, uratibu ambapo imefanya tathmini katika vituo 7 vya Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania TALIRI na uratibu wa taasisi zingine 11 zinazofanya utafiti unaohusiana na mifugo nchini. Lengo la tathmini hiyo ilikuwa ni kubaini tafiti mbalimbali zinazofanyika pamoja na uzingatiwaji wa sheria, kanuni, miongozo na utekelezaji wa ajenda ya utafiti wa mifugo nchini ya mwaka 2020-2025. Aidha, tafiti hizi zimechangia katika utatuzi wa changamoto mbalimbali katika mnyororo wa thamani wa mifugo ikiwa ni pamoja na uboreshaji wa mbari za mifugo, udhibiti wa magonjwa ya mifugo, upatikanaji wa mbegu bora za malisho na uboreshaji wa malisho ya asili. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 23/24 Wizara imeendelea kufanya uratibu katika vyuo 21 vya mafunzo ya mifugo nchini ikihusisha tathmini ya mafunzo katika kampas 9 zilizo chini ya Wakala ya Mafunzo ya Mifugo Tanzania yaani LITA na vyuo binafsi 12, lengo likiwa ni kuona uzingatiwaji wa utumiaji wa mitaala ya wizara, uwiano wa wakufunzi na wanafunzi na miundombinu ya kufundishia na kujifunzia. Uchanjaji wa mifugo katika mwaka wa 23/24, serikali imeendelea kuratibu utoaji wa chanjo ya mifugo nchini ambapo hadi kufikia Aprili 2024 jumla ya dozi milioni 616,70,986 za chanjo ya mifugo zimetumika dhidi ya magonjwa 13 ya kipaumbele kama ilivyobainishwa katika kitabu cha hotuba yangu ibara ya 66. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 23/24 ili kudhibiti magonjwa yaenezwayo na kupe, mbung'o na wadudu wengineo, wizara ilipanga kujenga jumla ya majosho 246 yenye thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 658 katika halmashauri 65. Fedha ambazo zilihamishiwa kwenye halmashauri ili kuwezesha ufanisi, tija na umiliki wa miradi hii kwa halmashauri husika. Aidha, uogeshaji wa mifugo unaendelea ambapo hadi kufikia Aprili 2024 jumla ya michovyo milioni 1,342,932,142 ya mifugo imefanyika ikiwemo michovyo ya ng'ombe milioni 660,725,421 na mbuzi milioni 453,142,239 na kondoo 201,975,117 na punda 27,089,368. Michovyo hii ni sawa na asilimia 75 ya lengo la michovyo bilioni 1.8 kwa mwaka 23/24. Mheshimiwa Naibu Spika, Katika mwaka 23/24 kampuni ya ranchi za taifa NARCO imezalisha ndama 1361 na kusambaza mitamba 201 kwa wafugaji ili kuboresha kosafu za mifugo yetu. Imezalisha na kuuza tani 186 za nyama, imenenepesha na kuchinja ng'ombe 1534, imefyeka na kuondoa vichaka hekta 445 katika ranchi za Kongwa, Ruvu na West Kilimanjaro. Kwa ajili ya kuruhusu ukuaji wa malisho, imezalisha jumla ya marobota 52,500 za malisho. Imewezesha kutoa ushauri wa kitaalamu, imetoa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi 505 kutoka katika vyuo vya mafunzo ya mifugo nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 23/24 wizara kupitia Bodi ya Nyama Tanzania imeratibu mauzo ya nyama nje ya nchi ambapo kiasi cha tani 13,745.38 zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 56.6 zimepatikana. Kiasi hiki ni sawa na ongezeko la asilimia 12.3 ikilinganishwa na tani 12,243.8 zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 51.9 zilizouzwa katika mwaka wa 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 23/24 Bodi ya Maziwa imesajili jumla ya wadau 411 wa maziwa. Idadi hii ni sawa na asilimia 103 ya wadau 400 waliokuwa wamelengwa. Pia bodi imefanya ukaguzi kwa wafanyabiashara 867 kati ya wafanyabiashara 1200 waliokuwa wamelengwa, sawa na asilimia 72.3, na hatua stahiki zilichukuliwa kwa wale waliokiuka sheria. Aidha, serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi iliyopelekea kuanza uzalishaji wa maziwa ya unga hapa nchini itakayopelekea kupunguza uagizaji wa maziwa kutoka nje ya nchi yetu. Maelezo ya kina yanapatikana katika ibara ya 77 hadi 79 kwenye hotuba yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 23/24 Wakala wa Maabara ya Veterinari Tanzania yani TVLA kupitia taasisi ya kuzalisha chanjo yani TVI imezalisha na kusambaza chanjo za mifugo dozi milioni 62,173,850 za magonjwa mbalimbali ya kipaumbele. Aidha, wakala imefanya uchunguzi wa magonjwa ya wanyama kwenye sampuli 21,667 kuhakiki ubora wa vyakula vya mifugo kwenye sampuli zisizopungua 2,550 na kutoa vibali 54 vya kuingiza viuatilifu vya mifugo nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 23/24 TALIRI imeendelea kufanya tafiti za kuboresha mbari za mifugo na malisho ambapo jumla ya miradi 54 ya utafiti imeendelea kutekelezwa. Aidha, matokeo ya tafiti hizo ni kuibuliwa na kusambazwa kwa teknolojia ambapo jumla ya mifugo iliyoboreshwa 268 ilizalishwa. Kati ya mifugo hiyo iliyozalishwa 120 ilisambazwa katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Pwani na Tanga. Aidha, TALIRI imewezesha upatikanaji wa ithibati ya mbegu za malisho aina 5 ambazo zitaanza kuuzwa katika maduka ya pembejeo nchini kote ili wafugaji waende wakanunue, wapande mashambani na kuepuka migogoro kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, Wakala ya Mafunzo ya Mifugo LITA umedahili wanafunzi 4454 katika ngazi ya astashahada na stashahada katika kampasi 8 za wakala ikilinganishwa na wanafunzi 4036 waliodahiliwa katika mwaka wa masomo 23/24. Idadi hiyo ni ongezeko la wanafunzi 418 na sawa na asilimia 10. Aidha, wakala umeendelea na mafunzo ya kuwajengea uwezo wadau 600 katika sekta ya mifugo kuhusu mifugo na mazao yatokanayo na mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 23/24 sekta ya uvuvi imetekeleza maeneo 7 ya kipaumbele ambayo utekelezaji wake umezingatia dira ya maendeleo 2025, mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 Na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Maeneo ya kipaumbele yaliyozingatiwa yalikuwa ni kufanya mapitio ya sera, sheria na kanuni za sekta ya uvuvi, kuimarisha taasisi za uvuvi ili kuongeza ushiriki katika uchumi wa bluu, kuimarisha uwezo wa uvuvi katika bahari kuu, kuimarisha ulinzi na usimamizi wa rasilimali za uvuvi, kuongeza uwekezaji katika miundombinu ya uvuvi na ukuzaji viumbe maji, kuimarisha udhibiti wa ubora wa mazao ya uvuvi na masoko, na kuimarisha huduma za ugani wa uvuvi na ukuzaji viumbe maji. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 23/24 sekta ya uvuvi ilikuwa kwa asilimia 1.9 na ilichangia asilimia 1.8 katika pato la taifa letu. Aidha, sekta inatoa ajira kwa Watanzania zaidi ya milioni 6 pamoja na ajira ya moja kwa moja kwa wavuvi 198,475,475 na wakuzaji viumbe maji 35,986. Ajira hizi zimewezesha familia kupata kipato pamoja na kuongeza usalama wa chakula na lishe, ambapo sekta huchangia asilimia 30 ya protini inayotokana na wanyama. Aidha, inakadiriwa kwamba kiwango cha ulaji wa samaki umefikia kilo 7.9 kwa mtu kwa mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 23/24 hadi kufikia Aprili, sekta ya uvuvi imezalisha jumla ya tani 472,579.34 za mazao ya uvuvi. Kati ya hizo tani 429,168.39 ni kutoka katika maji ya asili na tani 43,410.95 ni kutoka katika ukuzaji viumbe maji. Kufuatia uzalishaji huo, jumla ya tani 41,271.07 za mazao ya uvuvi na samaki hai 134,572 wa mapambo waliuzwa nje ya nchi. Vile vile sekta inachangia katika shughuli za uhifadhi wa rasilimali za uvuvi na utalii, ambapo hadi sasa kuna hifadhi tatu za bahari na maeneo tengefu 15 yanayohifadhiwa kupitia kitengo cha hifadhi za bahari na maeneo tengefu, yani MPRU. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 23/24 wizara kupitia fungu 64 ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 183.9. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 49.5 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 134 ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Hadi Aprili 2024 jumla ya shilingi bilioni 103.2 sawa na asilimia 56.1 zilipokelewa. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi Aprili 2024 jumla ya shilingi bilioni 21.9 sawa na asilimia 44 zimetolewa kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 11.2 ni fedha za mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 10.7 ni fedha za matumizi mengineyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 23/24 wizara kupitia fungu 64 ilitengewa kiasi cha shilingi bilioni 134 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo, ikiwa ni fedha za ndani na nje. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 110 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 23.7 ni fedha za nje. Hadi Aprili 2024 jumla ya shilingi bilioni 81.2 sawa na asilimia 60.4 kutoka vyanzo vya ndani zimetumika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 23/24 wizara ilipanga kukusanya jumla ya shilingi bilioni 41.1.0 kupitia fungu 64. Hadi kufikia Aprili 2024 shilingi bilioni 24.7 sawa na asilimia 60.16 ya lengo la mwaka zilikusanywa kupitia sekta ya uvuvi. Hii ni sawa na asilimia 72 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 34 hadi Aprili 2024. Sera. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 23/24 wizara imekamilisha kuandaa Mapendekezo ya marekebisho ya sheria ya usimamizi na uendelezaji wa uvuvi wa Bahari Kuu sura namba 388 na sheria ya taasisi ya utafiti wa uvuvi sura namba 280 ambayo yaliwasilishwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na kupitishwa na kamati ya baraza la mawaziri. Aidha, wizara imeandaa rasimu ya kanuni za ukuzaji viumbe maji ambayo imepitiwa na wadau mbalimbali na tayari rasimu hiyo imewasilishwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa uhakiki na kupata maoni. Pia wizara inaendelea na mapitio ya kanuni za uvuvi za mwaka 2009. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuimarisha usimamizi wa rasilimali za uvuvi, wizara imekamilisha nyaraka za kuanzisha chombo cha kusimamia shughuli za uvuvi na ukuzaji viumbe maji ambacho kitakuwa na jukumu la kuendeleza, kusimamia na kudhibiti na kuhifadhi rasilimali za uvuvi na ukuzaji viumbe maji nchini, ambapo zipo kwenye hatua za mapitio katika ngazi za serikalini. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia mwezi Aprili 2024, jumla ya tani 472,579.34 za samaki zenye thamani ya shilingi trilioni 2.94 zilivunwa ikilinganishwa na tani 426,555.46 za samaki zenye thamani ya shilingi trilioni 2.86 zilizovunwa mwaka 22/23. Ongezeko hilo lilichangiwa na kuongezeka kwa nguvu ya uvuvi kwa maana idadi ya wavuvi, aina na idadi ya vyombo vya uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 23/24 serikali imeendelea kuimarisha ukusanyaji, uchakataji na usimamizi wa taarifa na takwimu za uvuvi kwa lengo la kuratibu shughuli za na usimamizi wa rasilimali za uvuvi. Katika kipindi hicho wavuvi 198,475 na vyombo vya uvuvi 58,820 vilitumika katika shughuli za uvuvi ikilinganishwa na wavuvi 197,763 na vyombo vya uvuvi 58,448 kwa mwaka 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 23/24 wizara imeendelea kuimarisha biashara ya mazao ya uvuvi katika soko la nje ya nchi yetu. Hadi kufikia mwezi Aprili 2024, jumla ya tani 41,271 za mazao ya uvuvi na samaki hai wa mapambo 134,572 wenye thamani ya shilingi bilioni 515.78 waliuzwa nje ya nchi na kuingiza taifa mrabaha wa shilingi bilioni 14.44 ikilinganishwa na tani 29,466.98 za mazao ya uvuvi na samaki hai wa mapambo 150,300 na 150,308 wenye thamani ya shilingi bilioni 453 waliouzwa nje ya nchi na kuliingizia taifa mrabaha wa shilingi bilioni 12.56 katika mwaka 22/23, ikiwa ni ongezeko la asilimia 40 la mazao ya uvuvi yanayouzwa nje ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 23/24 wizara imeendelea kuimarisha usimamizi wa rasilimali za uvuvi katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo siku kazi 2912 za doria sawa na asilimia 37.3 ya lengo la mwaka la kufanya doria hizi kazi 8,400 zilifanyika. Matokeo ya doria ilikuwa ni kukamatwa kwa zana haramu za uvuvi na kuwachukulia hatua za kisheria waliotenda vitendo hivyo. Taarifa zaidi inapatikana katika ibara ya 106 hadi 115 ya kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira ilisaini mkataba wa kikanda wa usimamizi endelevu wa uvuvi katika Ziwa Tanganyika tarehe 16 mwezi wa 12 2021 unaohusisha nchi nne zinazozunguka ziwa ambazo ni Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Tanzania na Zambia. Mkataba huo pamoja na masuala mengine unahusisha kupumzisha shughuli za uvuvi katika Katika ziwa Tanganyika kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 15 Mei hadi tarehe 15 Agosti kila mwaka. Lengo la kupumzisha ziwa ni kuruhusu kuzaliana, kuimarika kwa bioanuwai na kuongeza uzalishaji wa samaki. Aidha, wizara imeendelea kutekeleza mkataba huu ambao leo nimekuja nao hapa pamoja na kuanzisha shughuli mbadala ambapo wadau wa uvuvi 6898 walifikiwa. Pia vizimba 29 ambavyo viliahidiwa vya wafugaji wa samaki vimekopeshwa bila ya riba kwa wavuvi wa ziwa Tanganyika, na kazi itaendelea katika mwaka huu wa fedha wa 24/25 kama shughuli mbadala za baada ya kupumzisha ziwa ili wavuvi wa ziwa Tanganyika na wao wawe na shughuli za kuwapatia kipato chao. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 23/24 wizara imeendelea kufanya ukaguzi wa samaki na bidhaa za uvuvi kwenye mipaka, maeneo ya viwanja vya ndege na masoko ya samaki nchini kote. Aidha, kaguzi za kawaida 9201 zilifanyika katika viwanda 21 vya kuchakata samaki, vituo 37 vya kuhifadhia samaki hai wa mapambo, mialo 33 ya kupokelea samaki, masoko matatu, maghala 70 ya kuhifadhia mazao yaliyokaushwa, vituo 17 vya kugandisha samaki, viwanda 17 vya mabondo, meli 3 za uvuvi na kamba miti na meli moja ya uvuvi wa bahari kuu, vyote vilikaguliwa. Vile vile ukaguzi ulifanyika katika vyombo 1470 vya kusafirisha mazao ya uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imekarabati miundombinu ikiwemo mitambo ya kuzalisha barafu na vichanja vya kuanika samaki ili kuongeza ubora na kupunguza upotevu wa mazao ya uvuvi. Maelezo ya kina yanapatikana katika ibara 116 hadi 115 ya hotuba. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 23/24 Maabara ya Taifa ya Uvuvi ilipokea na kufanya uchunguzi wa jumla ya sampuli 1982 za samaki, mazao ya uvuvi na mazingira. Maabara iliwezesha nchi kuuza tani 41,271 za samaki na mazao ya uvuvi katika masoko ya kimataifa zenye thamani ya dola za Marekani 206.6. Aidha, maabara ilifanyiwa ukaguzi na bodi ya ithibati ya SADC. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hapa nisisitize, maabara imekagua samaki wetu pale Ziwa Victoria, baharini na Ziwa Tanganyika, na hapa wataalamu wapo, na nataka niwaambie Watanzania kupitia muktasari wa bajeti wa taarifa hii ya bajeti ya kwamba samaki wetu ni salama. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Aprili 2024 uzalishaji wa mazao ya ukuzaji wa viumbe maji umefikia tani 43,410 kutoka tani 33,525 za mwaka 2022 2023. Uzalishaji huo unajumuisha tani 34,828 za samaki, tani 8,545 za mwani mkavu, tani 30 za kamba kochi, tani 5 za kamba miti, tani 2.5 za kaa na tani 1.5 za majongoo bahari na vipande vya lulu 250. Aidha, idadi ya miundombinu ya uzalishaji wa viumbe maji imeongezeka hadi kufikia mabwawa 34,417, vizimba 1215 na vitotoreshi vya kuzalisha vifaranga 41 ikilinganishwa na mabwawa 32,878, vizimba 993 na vitotoreshi 39 mtawalia kwa mwaka 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 23/24 uzalishaji wa vifaranga vya samaki umefikia 66,684,806 ikilinganishwa na vifaranga 35,967,180 kwa mwaka 22/23. Aidha, matumizi ya vyakula vya samaki nchini yameongezeka kutoka tani 4,337.9 mwaka 22/23 hadi kufikia tani 7,335.7 zinazojumuisha tani 3,309 zilizozalishwa ndani ya nchi yetu na tani 4,025 zilizoagizwa kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, Hadi Aprili 2024, wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imetoa mafunzo ya mbinu bora za uzalishaji, uhifadhi na uongezaji wa thamani katika zao la mwani kwa wakulima 2615. Na Mheshimiwa Naibu Spika, wakulima hawa baadhi yao leo tunashukuru sana wako katika maonyesho ya wiki ya protini hapa bungeni kutoa ushuhuda wa kazi nzuri na kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na jemedari wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 23/24 wizara kupitia TAFIRI imefanya utafiti wa wingi na mtawanyiko wa samaki katika maji ya bahari ya Hindi na maziwa makuu. Matokeo ya tafiti hizo katika baadhi ya maeneo ikiwemo ziwa Tanganyika yameonyesha kupungua sana kwa samaki. Matokeo haya yamewezesha wizara kuweka mikakati madhubuti ya usimamizi wa rasilimali za uvuvi ili kufikia lengo la kuongeza wingi na uzalishaji wa samaki nchini. Maelezo ya kina yanapatikana katika ibara ya 131 ya hotuba. Mheshimiwa Naibu Spika, FETA imeendelea kutoa mafunzo ya muda mrefu kwa wanafunzi 1116 katika ngazi ya astashahada na stashahada yanayotilia mkazo wa umahiri kwa vitendo na kuondokana na mfumo wa zamani wa uwezo kwa maarifa. Aidha, FETA ambayo ni wakala wa mafunzo ya uvuvi nchini imewezesha mafunzo ya muda mfupi ya kuwajengea uelewa na kukuza ujuzi kwa washiriki 4035 katika maeneo ya uvuvi na ukuzaji viumbe maji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia shirika la uvuvi nchini yani TAFICO imesaini mkataba na serikali ya Japan ya ujenzi wa meli moja ya uvuvi wa Bahari Kuu, ambapo uundaji wa meli hii umeanza tayari na unategemewa kukamilika mwezi Disemba 2025. Aidha, ukarabati wa miundombinu ya majengo ya shirika la uvuvi Tanzania umefikia asilimia 75. Pia TAFICO imenunua mtambo wa barafu za chenga wenye uwezo wa kuzalisha tani 5 kwa siku ili kuboresha mnyororo wa thamani wa mazao ya uvuvi. Vile vile shirika linaendelea na tathmini ya athari kwa mazingira na kijamii kwa ajili ya ununuzi wa meli 4 za uvuvi wa Bahari Kuu na kiwanda cha kuchakata mazao ya uvuvi kupitia programu ya kuendeleza kilimo, na kiwanda hiki kitakwenda kujengwa pale Kilwa Masoko panapojengwa bandari ya uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, shirika letu la uvuvi TAFICO limefufuka. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia mwezi April 2024, mamlaka ya kusimamia uvuvi wa Bahari Kuu yaani DSFA ilifanya ukaguzi wa meli 75 za uvuvi. Kati ya hizo meli 67 zilichukua leseni na meli 8 zilipewa vibali na ruhusa, hivyo kuwezesha makusanyo ya shilingi bilioni 9.7 ikilinganishwa na shilingi bilioni 6.8 zilizokusanywa kutoka leseni 51 za mwaka 22/23, ikiwa ni ongezeko la shilingi bilioni 2.9 sawa na asilimia 42.6. Aidha, mamlaka imeendelea kutumia mifumo ya ufuatiliaji wa mienendo ya meli yani VMS na kuweka uangalizi wa uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaishukuru sana Bunge kwa maelekezo na sasa tunaona pia DSFA imeanza kuongeza mapato yake. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 23/24 wizara kupitia kitengo cha hifadhi za bahari na maeneo tengefu yani MPRU iliendelea kutekeleza jukumu la ulinzi na usimamizi wa rasilimali za bahari, ikiwa ni pamoja na kuainisha maeneo mapya ya hifadhi za bahari katika halmashauri za wilaya ya Kilwa mkoani Lindi. Aidha, doria 420 za kwenye maji na nchi kavu zilifanyika ili kudhibiti uharibifu wa mifumo ekolojia ya rasilimali za uvuvi na bahari yetu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika hili tumefanikiwa sana. Tulikuwa na tatizo kubwa la upigaji wa mabomu baharini. Hivi tunavyozungumza hakuna upigaji wa mabomu, na natoa tahadhari kwa wapiga mabomu wote, atakayejaribu mkono wa sheria utamfika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 23/24 wizara imeendelea kutekeleza mradi wa ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko unaotarajia kukamilika mwaka 2025, ambapo hadi Aprili 2024 ujenzi umefikia asilimia 53. Maelezo ya kina yanapatikana katika ibara ya 150 ya hotuba. Mradi wa mikopo wa masharti nafuu yaani ECF.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 23/24 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua programu maalum ya kuwawezesha wavuvi na wakuzaji viumbe maji. Programu hiyo inatekelezwa kwa fedha za mkopo wa masharti nafuu kutoka Shirika la Fedha Duniani, yani IMF, kupitia dirisha la ECF. Aidha, kupitia programu hiyo boti za kisasa 100 za uvuvi 160 na vifaa vyake vimekopeshwa bila ya riba kwa wanufaika 3295 wa moja kwa moja. Pia katika awamu ya kwanza vizimba 222 vya kufugia samaki na pembejeo zake vimetolewa kwa wanufaika 1214 wa moja kwa moja. Mikopo hiyo inatolewa kupitia benki yetu ya maendeleo ya kilimo Tanzania, yani TADB. Programu ya Jenga Kesho iliyo bora kwa vijana na wanawake, yani BBT. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara ilipokea maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu kuanzisha programu ya Jenga Kesho iliyo bora, yani BBT, inayolenga kuwajengea uwezo vijana na wanawake kujiajiri na kuajiri wengine. Aidha, wizara kwa kushirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, imeendelea utekelezaji wa programu hiyo, na ninayo furaha kwamba miongoni mwa waalikwa wetu wako hapa vijana wa BBT wamekuja kutoa ushuhuda wa kazi kubwa na nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia maelekezo hayo, sekta ya mifugo imeanzisha vituo 8 vya vijana na wanawake kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kuanzisha na kuendesha miradi ya ufugaji kibiashara. Aidha, mafunzo yametolewa kwa wanufaika 235 ambapo kati yao 74 wamepata ajira serikalini na 161 wanaendelea na mafunzo. Kupitia programu hiyo, jumla ya ng'ombe 3388 wamenenepeshwa na kuuzwa kwa thamani ya shilingi bilioni 1.97 na kupata faida ya shilingi milioni 199.57. Pesa hizi ni za walengwa wa BBT na zitaingizwa katika akaunti zao moja kwa moja kama ni sehemu ya mtaji wa kuanzia. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile vijana wanaendelea na utekelezaji wa programu hiyo hadi mwezi Juni mwaka huu, ambapo watakuwa tayari kwenda kuanza ufugaji wa kibiashara kupitia vitalu vilivyoandaliwa na wizara katika ranchi za Narco na Kitengule na Kagoma. Ili kuboresha usimamizi na kuongeza umiliki wa wizara, umehamasisha jukumu la kusimamia na kuendesha vituo 8 vya BBT mifugo vilivyopangwa kutekelezwa mwaka 23/24 kwa sekretarieti za mikoa ya Tabora, Arusha, Morogoro, Pwani na Mtwara.
Mheshimiwa Waziri, hitimisha na uombe pesa.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa bajeti wa mwaka 23 24/25. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 24/25 maandalizi ya mpango wa bajeti ya mwaka 24/25 pia yamezingatia falsafa ya 4R za Mheshimiwa Rais inayosisitiza uwepo wa maridhiano, uhimilivu, mageuzi na kujenga upya ili kujenga uchumi jumuishi. Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika kutekeleza maono hayo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mwaka huu tena tunafanya kampeni ya chanjo na utambuzi wa mifugo kwa kutoa chanjo kwa magonjwa 13 ya kipaumbele, kuendelea na taratibu za uundwaji wa chombo cha kusimamia uendelezaji wa miundombinu, kuanza kutekeleza mradi wa mageuzi katika tasnia ya maziwa, mabadiliko ya tabia nchi kwa miaka 5 ambapo utanufaisha walengwa wasiopungua 600,000. Mradi utahusisha kununua ng'ombe wa kisasa 17,200, kujenga mabanda ya kisasa 5,000 ya ng'ombe, kujenga mfumo wa uvunaji wa maji ya mvua katika kaya 22,400, kununua na kusanikisha mitambo 2,800 ya biogas, kujenga vituo 950 vya kukusanya maziwa, kununua dozi 929,000 za chanjo za mifugo na kujenga kilomita 140 za barabara katika maeneo ya mradi ya kwenda kukusanyia maziwa yetu. Tutakwenda kuanzisha mradi maalum wa guest house katika ranchi yetu ya Mkata ili kuondoa migogoro ya wafugaji na wakulima, ili wafugaji waweze kwenda kunenepeshea mifugo yao pale katika ranchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, upande wa uvuvi Wizara imejiandaa na vipaumbele ambavyo ni kama ifuatavyo: kukamilisha ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko, kuendelea na taratibu za uundwaji wa chombo cha kusimamia uendelezaji wa rasilimali za uvuvi, kuendelea na taratibu ya kununua meli 4 kupitia Tafico, kujenga kiwanda cha kuchakata mazao ya uvuvi kupitia Tafico, kuwezesha ununuzi wa boti 450 kutoka 160 za mwaka uliopita, kuwezesha vikundi 300 vya vikundi vya vijana, lakini pia kununua meli moja ya mafunzo itakayosimamiwa na chuo chetu cha FETA kupitia mradi wa TASFAM. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, ni pamoja na kununua vizimba 497 tutakavyovigawa nchi nzima. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho, katika mwaka wa fedha 24/25 Wizara inaomba kutumia jumla ya shilingi bilioni 460 333 elfu kumradhi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2024/2025 Wizara inaomba kutumia jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 460 milioni 333 602. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 97 215 432 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 363 118 elfu 170 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwa mchanganuo ufuatao: fedha za matumizi ya kawaida bilioni 97, mishahara bilioni 41, matumizi mengineyo bilioni 52. Fedha za matumizi ya maendeleo bilioni 363 118 elfu 170. Fedha za ndani ni bilioni 242 milioni 78 803 elfu. Fedha za nje ni bilioni 121 39 milioni 367. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwako na kwa waheshimiwa wabunge kwa kunisikiliza. Na Mheshimiwa Naibu Spika, unaweza ukaona kutoka bilioni 169 wakati Mheshimiwa Rais anaingia mwaka 2021/22 mpaka bilioni 460. Wizara ya Mifugo na Uvuvi tunamshukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Asante Mheshimiwa Waziri, na hongera kwa kazi nzuri. Ilala hujaleta boti bado.